Info Channel. Subscribe now.
Yes, asante kwa kuendelea kutufuatilia mtazamaji wa Gangana Info Channel. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, uwanja ni wa kwako sasa. Unaweza kuungana nasi kuwa sehemu ya familia ya Gangana Info Channel kwa kubonyeza alama ya subscribe pale kwenye YouTube. Tunatumia Gangana Info Channel. Na hapa tupo katika ofisi ya Imalilo Products, ambapo huyu ni mwanadada ambaye siku ya jana katika ule mkutano maadhimisho ya miaka 25 ya EOTF katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea banda lake na aliweza kutoa tamko apewe bajaji. Na sisi moja kwa moja tupo naye hapa. Jitambulishe jina lako dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Clara Josephat Sanga, ni mjasiriamali katika manispaa ya Temeke, lakini vile vile mwelimishaji lishe, elimu ya lishe katika hospitali za manispaa ya Temeke.
Okay, sasa hapo jana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa tamko muweze kupewa bajaji, na leo hii pia mmepewa bajaji. Sasa hisia zako ni zipi katika hili?
Kwanza kabisa hisia zangu hazielezeki. Yaani hazielezeki kabisa kutokana na hili jambo jinsi lilivyokuja ni kama muujiza, lakini jinsi nilivyolipokea vile vile ni kama muujiza. Cha kwanza ni mshukuru sana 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 Rais wetu mpendwa, mama yetu, sio mama tu, mlezi wetu wa taifa, Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefanya kitu ambacho kama anavyosema au tunavyosema ameupiga mwingi, kaniwezesha kwa kiasi kikubwa sana kuupiga mwingi. Sio mwingi tu peke yake, kuupiga mwingi zaidi.
Okay. Tuzungumzie Mheshimiwa Rais wakati alipotembelea kwenye banda lako siku ya jana. Kwanza alivyokutaja au kama kukutaja, alikuwa anakuambia maneno gani? Mlikuwa mnazungumza nini?
Yaani kaka, kuhusu rais wa Jamhuri ya Muungano. Kumbuka hapo kwenye muungano kuna nchi hizi mbili na Tanzania.
Kuna muungano wa Zanzibar, Tanzania.
Kwa hiyo inamaanisha ni Zanzibar na Tanzania na Tanganyika. Kukutaja kwanza, kukuweka kwenye akili kama kuna sehemu nilipita nikamuona mtu fulani, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini vile vile ni upekee wa rais wetu kwa sababu ni mama, ni mlezi na ni mama wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nilishangaa, lakini vile vile nilikuwa siamini nini, nikahisi labda ninaweza nikaamka labda ni ndoto, kwa sababu alivyokuwa tena anasisitizia kabisa ni vijana wanafanya kazi. Yaani yale maneno yake usiku nalala na yakumbuka neno moja baada ya lingine. Ndio maana nasema hivi, namshukuru sana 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 rais wetu mpendwa.
Okay, nyinyi mnajihusisha na nini sana sana?
Sisi hapa ni wajasiriamali, lakini wajasiriamali tuliotokana na elimu ya lishe katika manispaa ya Temeke. Kwa hiyo tunatoa elimu ya lishe katika vituo, hospitali na vituo vya afya vilivyopo Temeke kwa kupitia kibali tulichopewa na mkurugenzi wetu mkuu wa manispaa ya Temeke, tupite tutoe elimu kama volunteer. Kwa hiyo tunapita tunatoa elimu, baada ya kutoa elimu tunahusika na mtu mmoja mmoja kumpatia bidhaa kutokana na uhitaji wake, kwa sababu kuna changamoto mbalimbali za lishe. Kama kuna changamoto mbalimbali za lishe, kwa hiyo tunaangalia kama huyu mtoto ana malnutrition au ana utapiamlo, kwa kushirikiana na madaktari au wauguzi walioko mahospitalini tunasaidiana. Huyu mtoto anahitaji chakula, huyu mtoto anahitaji apewe nini zaidi ili kurudisha afya yake ikae vizuri. Kwa hiyo tunapita tunatoa elimu, baada ya elimu sasa tunaangalia huyu mtoto apewe nini kutokana na uhitaji wake. Basi ni mama mjamzito, mama mjamzito hana damu, atapewa vidonge vya damu, lakini kuna wengine wanakuambia vile vidonge hawawezi kuvitumia. Utakuta tu kila kliniki anakuja navyo viko kwenye pochi havitumii. Kwa hiyo kama sisi ambao tumejitoa kwa ajili ya lishe, tunaangalia basi umeshindwa kutumia hizi folic acid za kusaidia hata kuongeza damu, tunaangalia tumpe nini. Tutamshauri atumie matembele, tutamshauri atumie beetroot na baadhi ya lishe ambazo tunakuwa tunaziandaa ili kuhakikisha huyu mama hatumpotezi yeye wala kupoteza kiumbe kilichopo tumboni mwake au katika mwili wake.
Okay, baada ya kupata msaada wa bajaji sasa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, je, wana kikundi wamelipokeaje hilo na wamezungumziaje hilo?
Yaani wana kikundi wamefurahi sana.
Leo nimepokea simu hata kwa wale waliokuwa wamekata tamaa. Lakini vile vile nimepokea simu hata kwa wale wenzetu ambao tulianza nao, bahati nzuri wakapata ajira, wakaondoka. Na wenyewe wamefurahi sana sana sana. Na wengi wamesema kweli ulivyokuwa unasisitiza uzalendo kwanza, tumeona matunda yake. Kwa hiyo wale wengine ambao wamekata tamaa wanahamasika kurudi, lakini vile vile wanatamani wangekuwepo, tungekuwa nao pamoja, labda na wao kwa kiasi fulani wangepata utambulisho kutoka kwa rais wetu. Kwa hiyo sio hawa tu nilionao. Hii ni funzo kwa vijana wote mimi naona, kwa sababu sio wao tu, hata wa vijana wenzangu ambao tumemaliza nao vyuo wanafuata inbox, wananipongeza, lakini licha ya hivyo wanasema Clara, tumejifunza kitu kwa kupitia maisha yako au mchakato wako wa ujasiriamali na kujitolea.
Hii bajaji sasa nyinyi kama wana kikundi itawasaidiaje au itawasaidia kwa shughuli gani?
Kuu la kuomba bajaji, kuomba usafiri, kuomba hii ndinga ilikuwa ni kunitoa na kututoa nyumbani kutupeleka kwenye vituo vya afya. Kwa sababu vituo vya afya inabidi tufike kwa wakati asubuhi. Sisi tunaanza kabla ya huduma kuanza. Vile ambavyo wamama wamefika, wamekaa wanasubiria huduma nyingine, tunaanza kwanza kuwapa elimu ya lishe, ndivyo mambo mengine yaende. Kwa hiyo hii itatusaidia kututoa sisi, kutupeleka kwenye vituo vya afya, lakini vile vile itatusaidia sisi kubeba baadhi ya bidhaa kutoka nyumbani au kutoka sehemu tunayozalishia kwenda nazo kwenye vituo vya afya kwa baadhi ambao watakuwa wanahitaji. Maana tutakuwa tumeipaki nje, kwa atakayekuwa anahitaji tunaweza tukampatia kwa pale pale. Kwa hiyo inamaanisha hata kujiendeleza kimaisha inakuwa ni rahisi. Ni tofauti na zamani ambavyo tulikuwa tunashindwa, huku tukatoa elimu ya lishe, lakini licha hivyo kutokana na shida ya usafiri tukawa tunashindwa hata kubeba baadhi ya bidhaa ambazo mama akihitaji kwa pale baada ya kutoka hospitalini kuweza kumpatia. Lakini cha tatu, itatusaidia kuwafikia watoto wajawazito, wagonjwa na wahitaji wa lishe popote, iwe ni manyumbani, iwe ni wilaya kwa wilaya, hata kwa mkoa kwa mkoa ikiwezekana, bajaji itaenda.
Mkoa kwa mkoa. Okay, changamoto zenu sasa, mipango yenu sasa ni ipi mara baada ya ninyi kupata hiyo bajaji?
Kupata hii bajaji imetupa fursa. Yaani ni fursa juu ya fursa. Tulikuwa tuna fursa tukapata fursa nyingine. Cha kwanza kabisa, hii imetupa mwendelezo wa huduma, lakini imetupa mwanzo wa kushiriki matamasha mbalimbali. Kuna unaweza ukaalikwa sehemu, lakini ukiangalia zile kosti za usafiri na mkiangalia mko wengi mnashindwa, lakini mule mule tutajibana, tutaenda. Lakini licha ya hivyo, hii fursa haitaishia hapa. Tutatoka wilaya hii, Mungu akitujalia, naamini na mama yetu Samia Suluhu Hassan atatusaidia tutoke wilaya hii, vijana wengine watapatikana Ilala, vijana wengine watapatikana Kigamboni na Kinondoni pia. Kwa hiyo naamini vijana wa Tanzania au vijana wa Dar es Salaam kwa kwanza, kwa sababu waliosomea masuala ya social na masuala ya nutrition hawatakaa tena kusubiria mpaka msimu wa ajira. Tutaanza kujiajiri sisi wenyewe, lakini vile vile tuna imani kuna taasisi mbalimbali, kuna watu mbalimbali ambao wanaweza wakatusapoti kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu tumepata usafiri lakini bado vitendea kazi. Tunatumia majarida kama haya kuelimisha. Sasa majarida kama haya yanahitajiwa kuprintiwa, lakini vitu kama hivi wamama wanatamani aende nacho nyumbani kwake akabandike jikoni. Wamama wengi wako kuhangaika katika shughuli za kiuchumi, kwa hiyo wanashindwa kukaa muda mwingi kutumikia au kusaidia familia zao, lakini anapomwachia hata yule msaidizi nyumbani akamwambia leo andaa sahani hii, kesho andaa sahani hii, itawapa urahisi. Kwa hiyo sasa tunachokiomba jamani, msituchoke wala msione kama ndo tumemaliza. Mama yetu Samia ametusaidia kwa kiasi kikubwa kuanzia mwanzo, lakini naamini wengine mtakuja kutusapoti kwa namna moja au namna nyingine ili tupate vifaa. Kwa mfano, natoa mfano hospitali ya Zakhem au hospitali ya Yombo Vituka ni hospitali kubwa. Kwa hiyo huna maiki, huna bango kubwa nyingi kwenye kuongea bila kuwa na masikilizano mazuri, lakini tukapata hata projekta ni nzuri. Kama projekta zinatumika kwenye vitu vingine, hata kwenye lishe itakuwa ni msaada mkubwa. Kila mama ataona hata haya mabango, picha, mifano. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza kwa kutumia picha, macho.
Mama anakuwa interested na kile unachokifundisha, lakini vile vile anashika haraka sana akilini kuliko vile unavyoongea tu peke yake. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wadau mbalimbali mjitokeze mtusapoti.
Okay, kwa hiyo sasa neno lako la mwisho sasa kwa wanajamii kuhusu hili jambo ambalo kubwa lilitokea mbele yako siku ya jana, lakini pia siku ya leo umekabidhiwa bajaji yenu tayari.
Tayari tumekabidhiwa bajaji yetu na imeshafika sehemu, tunasubiri tu tufanye usajili.
Okay, neno lako sasa kwa wanajamii, ambapo inaonekana pia umekuja katika banda la maonyesho. Hapa ni banda la maonyesho ya Sabasaba. Umeleta fursa mpaka huku.
Neno la mwisho kabisa, neno la mwisho ambalo ninaweza nikashauri jamii, cha kwanza kabisa tufanye kazi, tukubali kufanya kazi. Cha pili, tukubali kuishi kutokana na uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Yaani kama unajua huna kazi, tafuta kazi. Usisubiri kazi ikutafute wewe, ni ngumu sana kwa sababu fursa bado ni chache. Kwa hiyo tunatamani vijana tujitoe, tufanye kazi, tafuta kazi yoyote. Mimi nilitafuta uji, wewe tafuta. Hata kama ukiona umekosa kabisa, pita wilaya yako au ni mtaa wako, pita okota takataka. Wewe kila siku tu unaona kuna matakataka, fanya hata usafi. Mimi naamini kesho atakuona, kesho kutwa atakuona, kesho kutwa watajifunza kitu. Kuna kitu tu kitafanyika. Kwa hiyo tusikae bure. Lakini vile vile tunapenda kuhamasisha, tunahamasisha wamama wajali kwenye swala la lishe, waweke kipaumbele katika lishe. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza, tunawaomba mtunge mkono kwa hizi lishe tunazoziandaa ambazo zimekizi vigezo muhimu kutokana na kundi la kila mmojawapo. Kwa mfano kama hapa tunaandaa unga wa lishe huu ambao asilimia kubwa umefanya vizuri. Huu unga wa uji hatujaweka mchanganyiko wa vitu vinavyofanana, kwa sababu lishe nyingi zimechanganywa vitu vya wanga peke yake. Kwa sababu unakuta lishe imewekwa ngano, imewekwa mchele, imewekwa ulezi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina kazi moja, carbohydrate tu mwilini. Lakini unapokuta lishe kama hizi tunazoziandaa zina viazi lishe ambavyo ni adimu kupatikana. Kuna maboga lishe, haya mbegu za maboga nyeusi ambazo na zenyewe si ni adimu vile vile kupatikana. Kuna ngano, mahindi lishe. Na muda mwingine tunachanganya almond. Tunaweka almond kwa ajili ya ubongo, afya ya ubongo ya watoto. Kwa hiyo mtoto anapotumia hii lishe ndani ya muda mfupi, kama ni mtoto mjamzito, mgonjwa, atapotumia hii lishe ataona mabadiliko. Vile vile tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote, wa mama, wa baba, kwenye banda letu la mama yetu mpendwa, Mama Anna Mkapa. Mtakutana na wajasiriamali mbalimbali wa mikoa yote. Mtapata bidhaa za lishe mbalimbali, lakini vile vile mtajifunza elimu ya ujasiriamali kutoka kwa wajasiriamali ambao wameshakwisha kutangulia na wameshaanza kuona mafanikio katika safari ya ujasiriamali.
Kwa hiyo hapa mna banda lenu la maonyesho hapa.
Banda la maonyesho lipo ambalo kunakuwa kuna bidhaa mbalimbali nyingi. Utapata mlonge, utapata unga wa uji, utapata vipodozi, utapata mavazi. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha mje mjionee na mjifunze kutoka kwetu.
Mawasiliano yako?
Mawasiliano napatikana kwa namba 2 ya Tigo ni 0714 880 810. Hiyo ni ina WhatsApp. Lakini namba nyingine ni ya Voda 0745 46 49 34. Lakini vile vile tuna peji yetu Instagram kwa wale wanaopenda kufuatilia mitandao ya kijamii. Peji yetu inaitwa afya_y_familia, yani afya ya familia. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana, lakini msikose kuja jamani, msikose kabisa, msipoteze hii nafasi.
Asante sana mtazamaji wa Gangana Info Channel. Tulikuwa na Bi Clara hapa ambaye yeye alikabidhiwa bajaji na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Endelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Amedeus Somi. Unaweza pia ukaungana nami katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi. Uwe na siku njema.
Amina.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.